Mungu mwenye wivu, mtunza maagano. Mpendwa msikilizaji, Mungu wetu hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na yeyote wala chochote. Ni Mungu ambaye basi anatunza maagano, ni Mungu mkuu. Wanadamu unajua watakuahidi leo, kesho watabadilika, lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Na moja kwa moja basi ilikuwa nimekuahidi, ukaona kwenye posta pale, nitakuwa na watumishi wa Mungu wawili, na mmoja kidogo ikawa unajua majuzi naongea kuhusu dadangu Rehema Simfukwe, alibarikiwa na mwana. Kwa hiyo basi unajua kumwamsha alifika usiku, kumwamsha mapema mapema hivi pia ikawa ni vigumu kidogo, lakini tumemiss. Mkirejea kule mwambie tumemiss, lakini basi bila shaka najua wakati mwingine atapata muda aje. Lakini basi amewakilishwa vizuri kabisa na ndugu yangu mmoja hapa, Bwana Boaz Dunken, ambaye basi nyimbo zake najua wasikilizaji twazipenda, twazienzi, nyimbo nzuri za baraka. Twashukuru sana Mungu amempa ufunuo wa kipekee na twashukuru Mungu kwa ajili yake. Na yuko nchini Kenya, amekuja mara si moja, na hata nilikuwa namwambia mbeleni si abadilishe tu aje awe Mkenya, tutampatia kaploti hapa. Kuna maana nilikuwa hapa na ndugu yake mmoja ambaye aliimba ule wimbo najua milele na milele, tulikuwa pamoja naye hapa, na kuna jina Wakenya walimpatia, wakampatia jina la Central Kenya pale. Kwa hivyo naye pia sasa nitampatia jina la Western Kenya. Nitampatia jina la Wafula, yeye ataitwa Wafula. Karibu sana Radio Studio Bwana Boaz.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya TZ kule?
Yesu mwaminifu, Yesu mzuri ya.
Ehe. Aha.
Tunamtukuza Bwana na tulinda.
Ehe.
Tanzania tuko vizuri na rais wetu Samia.
Safari ilikuwaje? Samia, unajua Rais Samia Suluhu alileta suluhu nchini Tanzania.
Tunamshukuru Bwana.
Naam.
Ya.
Karibu sana. Safari yako ilikuwaje kuja nchini?
Ya, ilikuwa nzuri. Hatimaye nimekuja kwa ajili ya, well, by the way, just before last week I was here, but at Eldoret and the Kitui and the Nairobi kwa dada Salakei.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nimerudi tena.
Ehe. In fact
Nikaenda kufanya huduma, nimerudi tena. Nimerudi kufanya huduma Mwanza, nimerudi tena Tanzania, Kenya.
na Wakenya wanakupenda.
Tukufu kwa Mungu, asanteni sana.
Kuna mtu ameniambia niliona kwani Bwana Boaz alikuja kitambo sana. Kamuuliza kwa nini? Niliona posta yake sijui majuma mawili yamepita. Kwa hivyo amekuwepo. Nikamwambia hapana, amefika jana. Kwa hivyo alikuwa kwa mkutano mwingine na akarudi Tanzania.
Yeah, nimefika jana. Nimerudi Tanzania.
Lakini Mkenya ujue, si tunasema TZ lakini wao wanasema TZ. Kwa hivyo nikisema TZ jua niko na mmoja wao, kwa hivyo itabidi nijifunze.
TZ, yeah. Yeah.
Naam. Kwa hivyo moja kwa moja basi ningependa tuanze pale moja kwa moja. Najua kuna of course shughuli ambayo imekuleta, lakini kabla tufikie pale kidogo tupate kuelewa, maana ni mara yako ya kwanza hapa Biblia Husema Broadcasting. Boaz Dunken, labda historia fupi tu kumhusu, alianza mziki lini? Akiwa mtoto, akiwa tumboni mwa mama akaanza kupiga piga mama mateke, ama alianza akiwa mtu mzima tu?
Actually Biblia inasema Mungu alikuchagua kuanzia tumboni mwa mama yako, lakini nilianza nikiwa form 1.
Naam.
Nilikuwa naimba kawaida, nilikuwa napenda sana kuimba, kufuatilia waimbaji, but form 3 nikachaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya.
Ehe. Mhm.
Yep. Baadaye ila utunzi wa nyimbo nilikuwa natunga muda mrefu, but nilikuwa naimba nyimbo za majaribu sana kipindi hicho Mbeya,
Mhm. Mhm. Aha, aha. Nyimbo za kutia moyo yani.
na kutia moyo.
Aha.
Yeah. Nyimbo za majaribu sana, nikijua kwamba hizo nyimbo ndo zinamgusa Mungu, lakini Mungu akanihamisha kwenda university Mwanza.
Ehe. Ehe.
Kuchaguliwa university Mwanza. I don't know if you know Mwanza, Kenyan.
Mwanza, naam.
Na Zimba wengi wanajua Mwanza.
Mwanza.
Yeah, Mwanza Tanzania. Nilivyofika Mwanza nikachaguliwa St. Augustine University. Pale ndo Mungu akaanza kunibadilisha kwenye worship sasa.
Ehe.
But vyombo nilianza kupiga kuanzia niko kwenye kwaya.
Aha.
Nilikuwa napiga, nilikuwa nataka nijifunza kupiga solo kwenye kwaya.
Ehe.
Solo guitar na rhythm.
Ehe.
Amen.
Wow. Na Tanzania ama TZ wanajulikana sana kwa kwaya. Sijui ilikuwaje wale mnaimba single mkatokea pia, maana mara nyingi tulikuwa najua Tanzania mtu akizaliwa anazaliwa ni kama amezaliwa ndani ya kwaya.
Actually ni kweli tulizaliwa ndani ya kwaya wengi.
Ehe.
Na wengi tulipitia kwenye kwaya, na kwaya zimetufundisha sana sana kujua sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kurekebisha.
Aha. Hapa tuko na nyimbo za kina Mwanza, za Tabora Tanzania kule, unasikia Mwanza Town Choir zipo.
Yeah, zipo nyingi sana.
Ehe.
Lakini nashukuriwe Mungu.
Ehe.
Mungu ametubadilisha.
Mhm.
Tanzania kuinuka kwenye worship.
Mhm.
Alianza kakangu Lissu na Lissu kakangu, nadhani namfahamu John Lissu kakangu, na yule ni kaka hasa kwetu.
John Lissu namjua sana. Namfahamu. Naam. Aha.
Ya ni kaka, namheshimu sana sana, mfanya kazi kubwa sana hasa kwangu pia.
Ehe. Mhm. Aha.
Ya ndio.
Akawa anakufunza maswala kuhusiana na uimbaji ama ni kumenta tu na
Ni tumeonana tu mbali. Mimi sijaonana naye sana karibu.
Ehe.
Nilikuwa sijaonana naye sana karibu hapa na hapa face to face, but haufananishwi. Nilimpigia simu, kaka, nataka nirekodi, kwa sababu yeye alishatangulia muda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka nirekodi mwaka elfu mbili, nini, I mean 2016 hapo.
Naam.
I called him, akanipa atakaye nirekodi audio, akanipa atakaye nirekodi video, wote hao alinipa yeye.
Naam. Aha, aha. Wow. Na wimbo kama Haufananishwi uliimba, ilikuwa ni live ama ulirekodi alafu ulifanyaje?
Ni live pale pale.
Ilikuwa live tu pale pale.
Yeah, kama unavyoonekana ni vile vile.
Naam.
Yeah.
Hukuogopa kwamba wimbo huu maana ni mrefu kweli na bado inapendwa tu yote?
Yeah, unajua ibada ni tofauti na kawaida, unajua.
Ehe.
Ibada ni tofauti. Ndio maana ni kazi sana kumwambia mtu wa ibada afanye nyimbo dakika 2 au dakika 3.
Mhm.
It's very important. Ni kazi ngumu sana.
It's very hard.
Very hard.
Yes.
Yaani mimi unaweza kuniambia nifanye nyimbo dakika 2, 3. Ndio maana hata Uongezeke Yesu, albamu ya Uongezeke Yesu ni nyimbo 21, lakini zote dakika 12, dakika 11, dakika.
Yes. Mhm.
Sasa hesabu nyimbo 21 dakika 12. Nilisimama madhabahuni masaa 6. It was kesha.
6 hours.
6 hours.
Aha.
Yeah.
Wow. Na labda tukirejea nyuma kidogo, kabla tuingie katika uimbaji huu nipate kujua nyimbo kama hizi huwa unapata ufunuo aje wa wimbo, tupate kurejea tu kwa maisha yako kidogo.
Yeah.
Maana nikifuatilia hadithi yako kidogo ama historia yako kidogo, kuna wakati nilipata kusikia kwamba ulichelewa kuoa. Sijui chanzo kilikuwa kipi, ulikaa yani ni kama hukuwa unawazia sana masuala ya ndoa na
Yeah. Sio kama nilichelewa sana, nilivyoa wakati ni miaka 30 kamili.
30, naam, naam.
Yeah.
Oh, si kuchelewa lakini haikuwa kwa ehe.
2016. Lakini haikuwa kwenye akili yangu sababu nilimpenda sana Yesu.
Ehe.
Kipindi hicho nikasema da, sio atakuwa hapa. Yesu ni mtamu sana. Hao watanivuruga.
Wataharibu.
Wataharibu mahusiano yangu na Yesu.
Ehe.
Lakini baadaye wazee wakakaa na mimi. Unajua ukiwa chini ya mchungaji lazima.
Ehe.
Sasa acha ujinga wewe. Rudi kwenye mstari, you must be this.
Ehe.
Na ni kweli nilivyooa Roho Mungu akanishoot.
Ehe.
Akashoot. Nilivyooa mke wangu nilipata mke sahihi sana.
Aha.
Pastor Imani is good to me.
Ah, ni mchungaji, naam.
Yeah. Yeah, he's assistant pastor to my church.
Yes. Aha.
Yeah.
Hukuogopa kama unaona mchungaji? Ulioa akiwa mchungaji?
Hapana, ni hapana.
Ulimwoa akiwa mchungaji?
Yaani sisi wote huduma zetu zimekuwa zina sharpen baada ya kuoana.
Aha.
Tukajigundua kwamba sisi ni watumishi.
Aha.
Yeah.
Wakati alikwambia kwamba na mwito na mimi kuwa mchungaji hapa na kadha, huku ulipinga, ilikuwaje?
Hapana, sikupinga.
Naam.
Kwa sababu nilijua ni mchungaji wa mabinti.
Aha.
Yaani yeye anaandaa makongamano ya mabinti.
Aha.
I mean, ladies au wasioolewa makubwa sana pale Mwanza.
Yes. Naam. Ehe.
Karibu kila mkoa ana watu kwenye magrupu, ana ma WhatsApp group zake.
Ehe. Yes.
Na ana management kila mkoa, kila county ya Tanzania, kila mkoa wa Tanzania.
Mhm. Na mna manage vipi? Maana wewe ndio huyo unasafiri, ulikuwa hapa wiki 2 zimepita. Najua pia naye pia kula ako busy kweli.
Ya, yeye hayuko busy sana kama mimi, lakini yeye ndio, yani yeye ndio kama mkurugenzi wa ministry yangu.
Sijui. Ehe. Ehe.
Yeye anasimamia sana masuala mengi mengi.
Ehe.
Na hata vitu vingi anasimamia under the Holy Spirit now.
Mhm. Yeah.
Ya, watu wanasema mimi na manager, nikasema mimi na manager kwanza Roho Mtakatifu.
Naam.
Tuko na mke wangu tunafanya huduma.
Mhm.
Jambo ambalo ni gumu, Mungu atamtumia mke wangu.
Mhm.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo basi angalau mnasaidia, two are better than one.
Yeah.
Kwa hivyo inakuwa ni heri.
Yes.
Naam. Kwa hivyo kwa kumpata, ulimpata mkeo, ulimpata pale kanisani, ulimpata kule kwa huduma nje, ulimpata kwa barabara, mkiwa kwa daladala, anasema kwa daladala, eh?
Actually, mke wangu mimi nilikuwa mwalimu wa praise wake.
Ehe.
So alikuwa ananiita baba.
Aha, oh.
Many people walikuwa wananiita baba.
Ehe.
Sasa baadaye
Ubabu kabadilika.
baba ukabadilika, nikamfuata mchungaji, mchungaji, nimempenda yule binti, naomba nifuatie.
Ehe.
Mchungaji, sasa utaendaje kwa mtoto anakuita baba?
Ehe.
So nikaoa yeye akiwa second year, mimi nilikuwa nimemaliza chuo.
Ehe. Bado alikuwa chuo na?
Yeye alikuwa chuo. Sasa nikasema nisubiri chuo nisije nikatenda dhambi bure. Sasa nioe mapema. Miezi 6 tu tukakaa, basi nikaoa.
Ehe.
Ya uchumba 6 months, tangaza harusi nikaoa.
Ehe.
Mimi nashauri hata mtu akaendelea.
Na akaendelea na shule? Ehe.
Akamaliza shule.
Ehe.
He's educated, I mean, yeye ni education, B.Ed education, Bachelor of Arts with education.
Ehe. Yes. Mhm, mhm.
Mimi ni accountant.
Wow.
Yeah.
Alafu aliwahi practice kazi ya taaluma yake na
Amepractice taaluma yake, lakini baadaye huduma imechukua kasi kubwa.
huduma? Ehe.
Kwa saizi ni mtumishi.
Aha.
Yeah.
Na accountant. Wewe umefanya account, umefanya kazi?
Mimi nimefanya. Sasa ndio Mungu alinifanyisha kazi, nikafanya kwenye hospital moja, nikafanya kwenye shirika moja linaitwa Compassion, shirika la dini hilo la Marekani.
Mhm. Mhm.
Nikafanya baadaye, baada ya kuona safari zinazidi, kuombaomba ruhusa sasa nimuulize Mungu.
Mhm.
Mungu akaniambia nichague moja, niendelee kazi au niendelee na utumishi.
Mhm.
Sasa hapo itabidi niwe makini. Nikasema nikaenda kumuuliza pastor, pastor akaniambia bado amua mwenyewe, usije ukasema mimi nimekuamulia
Mhm.
ukajuta baadaye. Kweli baadaye nikaamua moja.
Mhm. Mhm.
Pastor akamwita mke wangu, huyu ameamua hivi kufanya, aache kazi, uko tayari?
Mhm. Ehe. Ehe.
Mke wangu akasema mimi niko tayari baba, Mungu ametuchagua. And at that moment nilikuwa sijulikani kabisa, naacha kazi lakini sijulikani. Lakini baada ya hapo
Which year is that?
ilikuwa 2017 ndo nikaacha.
Aha. Yeah.
Nilikuwa wala sijulikani, watu hawanifahamu.
Naam, naam, naam. Aha.
Yeah. Lakini nilivyoacha ndio nimetoa tu Haufananishwi nikaacha kazi, kwa sababu nilimpromise Mungu, I promised God that after if you help me to do this service, nitaacha kila kitu nikutumikie.
Mhm. Yes. Mhm.
Na ni kweli alinisaidia, nikafanya ibada ile kwa nguvu sana.
Yes. Mhm.
Nilipofanya ibada ilikuwa na gharimu kama milioni 35, 35 ya Tanzania.
Pesa Tanzania, naam.
Yep. So nikafanya ile ibada, ashukuriwe Mungu, ikafanikiwa.
Mhm.
Mungu akaniremind, do you remember
Aha, aha.
what you told me?
Mhm.
Kwamba ukifanya ibada utaacha kazi unitumikie.
Mhm.
Kweli. Nikaandika barua ya kuresign basi. Kwanza nikaomba ushauri, nikaandika barua ya kuresign.
Okay.
Nikaresign, nikasema takiwa nibaki tu kwenye ile nafasi ambayo Mungu ameniitia.
Baada ya kuresign, hukufika mahali ukajiuliza nilifanya mistake ama
Actually, hapana, kwa kweli hapana. Mimi sikufika mahali, kwa sababu nilikuwa na uhakika sana na Mungu.
Ehe. Yes. Mhm.
Alafu ila wazazi.
Mhm.
Wazazi ndio ilikuwa shida.
Wamekusomesha.
Wamenisomesha, nasema sisi bwana wewe tumekusomesha ufanye kazi. Kwa nini unakimbilia kwenye uchungaji? Huwa hauna hela, kwa nini unakimbia kwenye utumishi? Huwa utumishi hauna hela, hauna nini?
Mhm.
Sasa wazazi si najua tena wanategemea kama mtoto wao atatulisha.
Mhm.
But we thank God.
Ehe.
Mungu amekuwa mwaminifu kuliko hata nilivyokuwa nafanya kazi.
Ehe.
Yeah.
Maisha imeendelea vizuri.
Actually.
Naam. Haufananishwi ulitoa mwaka upi?
2016.
Ndio wimbo wa kwanza ama? Maana ndio tuliujua wa kwanza. Mimi nilijua wa kwanza wimbo huo kukuhusu. Sijui kuna zingine zilikuwa nyuma?
Nyasi ilikuwa hapo nyuma.
Ehe.
Kwa mfano kabla ya nyuma nilitoa audio.
Audio, naam.
Audio album ilikaa nitoa 2014.
Aha.
Hiyo Mungu hakuruhusu iende sana.
Ehe. Ulikuwa bado uko kazi wakati huo?
Maybe niko kwa kazi.
Ehe. Ehe.
Ili labda maybe nisije nikajiinua.
Mhm.
Mungu anafanya vitu vingi sana.
Naam.
Mungu hawezi kukutoa kabla hujawa matured at the same scope, at certain scope.
Mhm. Mhm.
Unajua kadri unapoenda kwenye scope fulani lazima uwe na matured nayo.
Mhm.
So Mungu hakutaka niende kabla sijawa matured.
Mhm.
Kweli ilitoka na nguvu ya Mungu.
Yeah.
Ndio wimbo kama umesikia ninakupenda ulitoka mapema sana.
Mhm.
Mapema sana.
Yes.
So lakini Mungu hakutaka ujulikane sana sana.
Ehe.
Yeah. Ila baadaye Baada ya Haufananishwi ndio Mungu akaanza kutu.
Yes.
Lakini pia labda ni maamuzi magumu. Unajua usipofanya maamuzi magumu kwenye maisha, pia Mungu anaweza naye anazuia kukua explore.
Naam. Naam, kuinua kuweka katika kiwango kile kingine. Naam. Napoangalia katika wimbo huu, wewe huu unapataje nyimbo zako? Kwa mfano wimbo huwa haufananishwi, of course najua kuna Uongezeke Yesu ambao pia wasikilizaji wanaupenda sana, na zinginezo. Huu unapataje maana ufunuo wa wimbo wa baraka kama huu?
Say yes. That's a very difficult question to me. Yani ni swali gumu kwa kweli.
Naam, naam, naam.
Actually mimi sio ninayetunga nyimbo.
Aha.
I cannot write songs, but there is someone who do it.
Yes.
Holy Spirit analeta mbinguni, analeta toa mbinguni, analetea. Kwa ni yeye anastahili sifa.
Yes.
Anatakiwa awe proud ya yeye peke yake. Roho Mtakatifu hufanya, huruhusu kwamba wimbo huu upitie kwa huyu.
Naam. Naam, naam.
Lakini kukaa na kalamu kwanza kuandika sijawahi fanya kabisa.
Hujaifanya. Na wewe unaupataje? Labda unakujaje sasa, unakufikiaje?
Sometimes ndio maana nasema ni yeye, kwa sababu sometimes nakuwa natembea tu barabarani, wimbo unakuja.
Barabarani. Ehe.
Sometimes kuna kipindi nilikuwa nimekosa, wimbo ukaja, unajua kusamehe, unajua kusahau, ninakupenda.
Mhm.
Sometimes nawaza tu kwamba natamani ninyenyekee sana. Mungu nisaidie kunyenyekea sana sana.
Mhm.
Baada ya kutoa ufananishi sasa, basi tu nipo tu katika hali fulani, nakuja uongezeke Yesu huu hapa, mimi nipungue.
Ehe.
So I cannot, siwezi on my side, siwezi nikasema chochote kuhusu myself.
Ehe.
Yani nisije nikachukua sifa zake huyu rafiki yangu Roho Mtakatifu.
Naam. Aha.
Yeah.
Wow. Wow. Kwa msikilizaji, labda tunapozidi pale kwa pamoja, feel free kutuma SMS yako hapa studioni kama una swali na una jambo lolote ambalo ungependa kujuzwa zaidi, feel free kuweza kuuliza pale. Nambari yetu ya SMS hapa studioni ni 011 008 9270. Kwa hivyo unaweza ukatuma pale swali lako, na vile vile pia either kwenye SMS ama vile vile pia WhatsApp, nambari ndio hiyo hiyo 01089270. Vile vile pia unaweza ukaenda pale kwenye Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting, make sure you like our page, weka enda pale kama una swali, comment yoyote, pia weka pale na tutakuwa nasemezana kwa pamoja, na vile vile kwenye Twitter @BUsema @VictorMandala, hashtag ikiwa ni Hossana Macheo, tupate kusemezana, tupate kujua wasemaje. Una swali kwa mtumishi wa Mungu ambaye tunaye hapa ndani ya studio all the way kutoka kule Tanzania, ongea kuhusu Bwana Boaz Dunken ambaye basi Mungu amemtumia kwa kuwa baraka kwetu, kwa mwili wa Kristo kwa ujumla, na nyimbo za ibada ambazo zinabariki zaidi. Naam, na napoendelea, of course kuna wimbo ambao pia nitakuwa nakupa pale, kuna nyimbo zake nyingi tu, of course tajitahidi nichague ipi na nafikiria, na sijui msikilizaji unafikiria ungependa wimbo upi wake ambao basi nimpe pia, feel free kunitumia pale kwenye SMS, angalau unaweza chagua moja. Alafu pia kuna mkutano ambao amekuja hapa jijini Nairobi, nitakuwa nakujuza zaidi, na kuna ticket atakuwa natujuza vile ambavyo anaweza pata tunapoendelea pale. Of course, kabla aweze kugusia changamoto ambayo ishaipitia ama challenge ambayo ishaipitia wakati ambapo alikuwa bado anakuwa katika uimbaji. Najua kila mwimbaji ana story ya kuelezea. Kuna pahali labda aliambiwa wewe wewe, akakalishwa chini, ama kuna kitu ambacho labda amepitia na Mungu akamshindania. Kwa hivyo atatueleza hayo, lakini kabla pale kuna safari ambayo amekuja hapa nchini Nairobi, na labda kwa msikilizaji ambaye anasikiliza ni vyema ajue lipi limekuleta hapa jijini Nairobi kabla tupate kuendelea zaidi.
Yeah, tumekuja kwa ajili ya tukio kubwa ambayo itafanyika kesho.
Naam, naam.
Inaitwa Sifa Fest. Yeah, pale Parkland.
Yes. Parklands Baptist Church.
Parkland Baptist Church.
Yes. Ehe.
Tafadhali usikose.
Ehe.
Nunua tiketi yako online kwa Instagram Sifa Fest, I think, yeah.
Yes. Ehe. Ehe. Yeah. Mhm.
Sifa Fest, na online ni shilingi 700 ya Kenya, 700, na ukija siku hiyo kwa mlango ni 1000.
Ehe. Yes. 700 pesa Kenya. Ukikuja siku hiyo kwa mlango 1000.
Yeah.
Oh, kwa hivyo online.
Kwa karibu sana.
Ni heri ununue mapema, advance ticket ni 700 na pale kwa lango utalipa 1000.
Ya, na wengi watakuwepo. Unajua watu wanajiuliza kwa nini wanaweka kiingilio, ni gharama.
Ehe.
Haya matukio ni gharama, kutusafirisha sisi kwa ndege ni gharama.
Ehe. Naam, naam.
Kwa hiyo wanaweka kiingilio hichi kukizi zile za gharama.
Naam, naam.
Ya.
Kwa hivyo basi kila mmoja ni saa ngapi?
Ni saa 8, kuanzia saa 8, lakini wahi kufika mapema kwa sababu watu watakuwa, naamini watu watakuwa wengi sana.
Ehe. Naam, naam.
Ya
Aha. Of course kuna waimbaji wengine ambao kama Rehema Simfukwe ilikuwa mmoja naye.
wengi. Rehema Simfukwe, Mkulili Bebe kutoka South Africa.
Mkululi, oh, yeah, Mkululi Bebe. Yes.
Ya, ndio.
Ehe. Miongoni mwa wengine niliona mtu kama Mary Atieno hapa nchini pia atakuwepo, naam.
Mary Atieno anakuwepo na Babete, rafiki yangu Babete ya.
Na Babete, naam. Ehe. Kwa hivyo basi kwa msikilizaji anakaribishwa pale kuanzia mida ya saa 8 pale Parklands Baptist, na unakaribishwa zaidi. Kiingilio umesikia, ukilipa mapema online Sifa Fest pale ni shilingi 700, lakini siku hiyo ambapo ni kesho ukilipa kwa lango ni shilingi 1000. Kwa hivyo ni heri ulipe mapema, save na mapema itakuwa vyema zaidi. Naam. Unless kama una la ziada pale, nafikiria tunaweza gusia sasa changamoto ama jambo ambalo umeshaipitia mwenyewe unakumbuka, unasema hapa Mungu alinisaidia.
Ya, changamoto kwanza, kuna wakati unadharauliwa.
Aha.
Wakati naanza utumishi watu wengi walikuwa, kuna wengine wakaniambia, wewe Boaz huwezi uenda popote. Huwezi ukaenda popote. Sauti yako hiyo nini uchache, huwezi ukaenda popote.
Nakwambia sauti yako inagwara.
Huwezi ukaenda popote, lakini but nilisimama na ile neema ambayo Mungu alinipa, sauti ya Mungu ya kwanza aliniambia, you are the worshipper, you lead my people.
Yes.
Sasa kila mtu alikuwa anadharau, nilikuwa naitamani sauti ya Mungu iwe kubwa. Na kweli sauti ya Mungu ilikuwa kubwa kwangu kuliko sauti zake za watu walionidharau. Hata nilipofika chuoni kuna wengine walinidharau kwamba siwezi nikafika popote. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuza sauti yake sana kuliko sauti zingine.
Naam.
Na ya ni hivyo. Ila changamoto nyingine, matukio ambayo tunaandaa ni fedha. Ya fedha inakuwa ni changamoto sana, ila Mungu anatuwezesha.
Na wakati ulidharauliwa kuhusu sauti, haikuvunja moyo ukafika mahali uone maybe si laini yangu hii, maybe labda Mungu amenichagua niwe mpiga vyombo tu, maana umesema unajua kupiga gitaa, useme mimi acha nipige tu gitaa nihudumie Mungu kwa gitaa na niachane mambo ya uimbaji.
Kilichonitia moyo kwa kweli, ashukuriwe Mungu, sikupata nguvu ya kukata tamaa.
Naam. Ehe. Aha.
Ila mimi kilichonisaidia, Mungu alinipa neema ya kunikataa, kukataa. Walikuwa wananikataa sio wengi. Kuna wengine walikuwa wanatumiwa na Mungu kunitia moyo. So hicho ndio kilinitia moyo sana sana. Kuna siku hiyo siku ambayo sitaisahau, wakati naimba nyimbo za majaribu niko chuoni, Mungu akanibadilisha. Kunibadilisha ilikuwa sio kazi rahisi. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Nilikuwa kwenye changamoto kubwa. Nimechaguliwa kuwa kiongozi wa praise pale Evangelical Student, I mean Student Evangelical Fellowship, TAFES naitwa.
Yes.
Sijajua Kenya inaitwa KFS, I don't know, sifahamu. Lakini ile TAFES nimechaguliwa pale. Sasa nikawa naimba nyimbo za majaribu nyingi baada za kuabudu. Mchungaji akanikemea, tuko watu karibu 200 au 300, akanikemea mbele ya watu, wewe unaimba nini? Ufai. Ufanyi nini? Ndio worship gani hii?
Mchungaji.
Alinikemea mbele za watu. Kwa aliponikemea mbele za watu, nikasema kuanzia leo naacha uongozi, naacha kuimba. Niachie watu wengine ambao wanaweza. Lakini nilipotoka nje, mtu kuna jamaa alikuwa sio kiroho sana. It's not, yani sio deep. Yuko shallow shallow tunamuona. Akaniambia wewe kawaida, lakini alitumiwa na Roho Mtakatifu akasema, mchungaji huyo ndivyo alivyo Boaz, usiache uongozi.
Mkristo wa kawaida tu kusema.
Yaani mchungaji huyo ni kawaida yake kusema vile.
Ni kawaida yake tu kwa hivyo.
Ni kweli baada ya kutoka tu ibadani yule mchungaji akanikumbatia bwana.
Hamaanishi, ni kama hamaanishi.
Ah, Boaz, how are you? Oh, how are you? Ah, Boaz, my son Boaz, you are good. Nikasema, sasa what is this? He's the one who
Amefanya amepata machungu.
accusing, alikuwa ananisumbua pale, lakini ananikumbatia. Basi nikaikubali, nikavumilia. Kuvumilia ile hali, nikaanza kutafuta ni nyimbo gani za kuabudu sasa. Ndio kwanza, lakini ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo nilipigwa kabisa mbele ya watu, kusema mbele ya watu.
Na saa hizo ilikuwa ni kweli kwamba haukuwa wimbo wa kuabudu.
Kwa hiyo Mungu akanibadilisha, akanigeuza.
So Mungu kuna wakati mwingine ningekata tamaa pale ndio nisingefika kabisa hapa nilipo. Lakini Mungu akanigeuza kwa maumivu.
Naam.
So usikate tamaa, wasikilize hao watu wanaokukemea, lengo lako kubadilishwa. Amen.
Wow. Pendwa msikilizaji, naposikia hivi inanikumbusha mchungaji mmoja ambaye mchungaji tajika ambaye basi alikemewa mbele ya kanisa. Alikuwa na mchungaji mkuu akakemea, naye alikuwa ni mchungaji mwenzake, alikuwa ni kama assistant pastor. Akakemewa. Nilikuwa pale kwa hiyo ibada. Akakemewa mpaka unaona kila mtu kanisani machozi yamtoka, kwa sababu maneno ambaye anaambiwa na mchungaji mkuu mbele ya huyu mchungaji wake mdogo yali naye amekaa tu. Na saa hizo kuna mpaka a visiting pastor. Na baada ya kukaa hivyo, na jioni yake yeye ndiye alikuja anakalimania, maana kulikuwa na mkutano wa jioni, anakalimania visiting pastor, akawa mkalimani wake. Siku hiyo ndiye alipata unabii kutoka kwa huyu mgeni, mchungaji mgeni, kuhusiana na vile ambavyo atafungua kanisa lake. Na baadaye sasa pia ana kanisa kubwa zaidi, maana alivumilia.
Kubwa.
Nilikuwa najiuliza angalikuwa ni mimi ningestand yale aliambiwa na nikae hapo, maana ilikuwa ni magumu kwa, lakini Mungu kupa neema tu ambayo inatosha hali hiyo.
Natosha. Mungu utosheleza neema.
Naam. Ehe.
Yeah.
Naam, nashukuru sana mpendwa msikilizaji, bila shaka tutazidi kwa pamoja. Huyo basi ni mgeni wetu, mtumishi wa Mungu Boaz Dunken ambaye tunaye hapa ndani ya studio. Kumbuka basi amefika hapa nchini hapo jana kutoka kule Tanzania, niseme TZ wanavyosema. Na kama una swali, jambo lolote ambalo ungependa kujuzwa, feel free kutuma ujumbe wako. Na nikawa nimekuuliza wimbo ambao ungetaka. Kuna mmoja anasema pale, Jenny anasema mimi nimeinuliwa sana na nyimbo zake kama haufananishwi. Anasema haufananishwi, basi hapo ndio tosha. Pastor Gashau pia yuko pale anasema salimia mgeni sana, nitamsalimu. Mwingine anasema okay, Kenya, uwe SMS mwimbaji kukujibu shida itakuwa simu. Wabarikiwe sana wa Tanzania. Anasema tu Wakenya waimbaji ukituma SMS hawakujibu. Sasa iwe simu. Sijui ni kweli kule Tanzania fanyika hivyo kutojibu SMS.
Inategemeana. Unajua labda kuna mtu yuko busy sana.
Ehe.
Na ya sana inategemeana.
Ehe.
Ya ila kujibu lazima ujibu.
Ehe.
Inategemeana ya
Naam. Kuna mmoja asema salimia sana kaka yetu huyo, Mungu azidi kumbariki na msalimu kwa lugha ya mama Kinyakyusa. Tunasema chala atufigwe.
atufigwe.
Ehe.
Ameni.
Okay.
Ndaga fijo.
Okay, amejibu. Na by the way, huo wimbo haufananishi nafikiria, maana uko hapa studioni, si vema uondoke kabla angalau uweze kuimba live tu hapa. Angalau msikilizaji, unaona kuna mmoja asema pale hivyo, inakuwa vema. Alafu asema twamboko, Twambombo chala mnono.
Twambombo.
Before tutoke studio tuimbie kidogo, mimi nipungue wewe uongezeke. Wow, Veronica naye anasema yeye anataka uimbe uongezeke. Haya, cha tuone mwingine pale asemaje. Kuna huyu Peter Kilonzo asema Kadhiani Kayani asema tuko ndani sawa sawa. Mwingine anasema hakika Mungu hawezi fananishwa na yeyote. Nashukuru, naona kuna wengi tu pale wanashukuru. Labda uimbe kidogo tu kabla tupate wimbo, tupate break kidogo. Labda uimbe live tu ndio angalau tuweze kupata vizuri. Uongezeke au fananishi, sijui achagua upi.
Uongezeke.
Okay.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Amen.
Wow. Live Boaz Dunken pale, mpendwa msikilizaji, mimi nipungue wewe uongezeke. Na tunashukuru sana. Tutakuwa tunapata kibao hicho muda usio kwa mrefu. Hakika mimi nipungue wewe uongezeke, mpendwa msikilizaji. Naona Veronica kutoka Githurai na kadhalika, kuna mafans wa wimbo huo kweli kweli, wanasema hapo sasa, hapo sasa. Nashukuru kwa wote ambao wanazidi kutupata pale, kina Minselet Chebet pale kwenye mtandao. Alafu kuna mmoja hapa na swali, anaitwa Justus Mwaka. Anauliza swali langu, iwapo amealikwa mahali ahudumu na akose kupewa bahasha, yani hela kubwa, kuliko matarajio yake. Yeye ufanyaje? Yaani unapewa kitu ambacho huenda kulingana na unaona hii haifai, sijui wewe ufanyaje? Naam, ni Justus Mwaka anauliza.
First of all, mimi katika maisha yangu hela sio mbele.
Naam. Aha.
Hela ni matokeo ya utumishi.
Naam, naam. Mhm.
So niseme kwamba kisitawale hela, utawale upendo wa Mungu.
Mhm.
Hicho ni kitu cha muhimu sana.
Yes.
Lakini labda niseme kwamba watu wengi ambao labda kama watu mwimbaji labda ulikubaliana naye kwamba atafanya hiki na hiki, hapo ndo kuna shida.
Mhm.
Lakini mara nyingi sana ukimuuliza hata mtumishi wa Mungu aliyenialika, mara nyingi ya mimi hela sio mbele sana.
Mhm. Naam, naam. Ninaye hapa kwa hiyo. Mhm, mhm.
Yani mimi najali uchumi wa kanisa.
Huduma kwanza. Aha.
Ya najali uchumi wa kanisa. Ila sasa wengine wanachukua granted, wanaumiza waimbaji.
Aha.
Hiyo ndo mbaya.
Ndiyo.
Kwa sababu ukiniumiza mimi, hujaniumiza mimi, umemuumiza Mungu
Ehe, aliye kukupa mwito huo.
ninayemtumikia na unayemtumikia.
Ehe.
Kwa hiyo wewe utapata laana kwa Mungu kama utaniumiza kwa makusudi, lakini sio kwa makusudi.
Aha.
Ya niseme kwamba hata Tanzania mimi watu wengi wanajua.
Mhm.
Wanajua mimi labda kama nitaitisha hela labda ya wale wapigaji, kwa sababu naenda na band ya hiyo ndo shida, kwa sababu wao hawa si mimi
Mhm. Kama unaenda na bendi nzima. Ehe. Si wewe. Ehe. Aha.
ya kwa mimi sasa nasemaga kanisa, wewe ndo utajua Mungu akuongoze.
Mhm.
Unajua una shida ni kwamba unaweza ukataja hela ndogo, kumbe Mungu amekusudia kukupa hela kubwa.
Mhm. Naam.
Unaweza ukataja hela kubwa, kumbe wao hawana uwezo wa kukupa hela.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo bahasha mimi si directiwa na bahasha, na directiwa na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Amen.
Kuelekeza enda hapo naenda pasipo maswali, lakini kama hajakuelekeza hata bahasha ikiwepo ambia wacheni siku nyingine. Naam. Kwa hivyo natumai basi mwenzangu amepata kujibiwa pale. Na vile vile pia huyu ni Justus, of course Justus, hiyo inajibu pia swali lako la pili ambalo ulikuwa unauliza ni biashara ama ni huduma. Amesema ni huduma, haongozwi na hela. Naam, maana biashara tuongozwa na hela kwa biashara. Naam. Mwingine hapa Okacha Mayben pia anasema yupo pale anazidi kubarikiwa pale, na wote ambao wanatuma pale wanabarikiwa. Naona kuna wengi, kuna Baba Neli, AC Mweni na wote nashukuru sana. Na labda tunapoendelea pale, wengi wanasema salimia mgeni, kwa wale ambao wameandika hizo zote, salamu zimefika. Labda nipate kujua tu kutoka kwako, kuna jambo ambalo watu wengi hawalijui kukuhusu, ya, kitu ambacho watu hawajui kukuhusu tu, labda wachache ama hakuna mtu ajuae, hata labda mke wako hajui kukuhusu, jambo ambalo unaweza sema tu labda anajua ama ni wachache, jambo ambalo nahisi kwamba hili watu wengi halijui sana kunihusu.
Ya, labda ni moja tu.
Naam.
Ila mke wangu lazima ajue.
Naam, ni sawa.
Mimi ni mtumishi basi.
Ehe. Hiyo tu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ehe.
Na natamani huduma ya kuimba iheshimiwe pia.
Mhm.
Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu. Wajue tu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Aha.
Kuna wengine hawajui kama waimbaji pia ni watumishi wa Mungu, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wanapitia waimbaji.
Ehe. Yes.
Labda umeona waimbaji wana michanganyo, labda wanafanya nini, wanafanya nini, they are compromising much, wanaimba huku, wanaimba huku, akiitwa kwa dunia anaimba, akiitwa wapi anaimba.
Mhm. Mhm.
But mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Nimejitoa totally for God.
Yes. Aha.
Amen. Thank you.
Naam, asante sana. Kwa hiyo basi amesema kile ambacho labda hujui, yeye ni mtumishi wa Mungu. Naam. Vile vile kuna mmoja hapa anasema Boaz Dunken unibariki sana kwa nyimbo zake, kwa kweli yeye ni baraka kwa hii generation. Swali langu kwake Boaz ni hili, anaitwa ndugu Kirinya kutoka Utawala Airways.
Amen.
Anasema siri gani Boaz ungependa kila worshipper aweze kujua katika ibada? Siri gani tu ungependa kuwapa wale ambao ni waabudu ama viongozi wa ibada katika siri gani ungependa kuwapa tu?
Yeah, cha muhimu niseme tu kwamba don't fake God.
Aha.
Yani don't ishi maisha, ishi maisha ambayo yawe ya kweli.
Fake. Ehe. Ya uongo eti iwe ya kweli. Naam.
Don't fake God.
Mhm.
Yani ishi maisha, yani maisha worshipper ana maisha nyuma ya madhabahu.
Mhm.
Kabla ya madhabahu kuna nini?
Usipende sana kusimama madhabahuni kuimba bila kutafuta nguvu ya kusimamia pale.
Yes.
Hicho ndio kitu cha muhimu sana sana kwa mtu. Maana yake uhusiano wako na Mungu. Biblia inasema hivi, wakati anawatuma wanafunzi wake anasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Ehe.
Anamaanisha nini? Usifurahi kwa sababu you have anointing. But furahi kwa sababu you have a good relationship with him. Ufurahi kwa sababu una mahusiano mazuri na yeye aliyekuita. Yeah.
Asante. Naam. Kwa hivyo basi natumai amepata hiyo, kwa hivyo furahi. Na vile vile pia ushauri tu kabla tuweze kurejelea mkutano ambao umekuja hapa kwa msikilizaji. Ushauri tu kwa mwimbaji ambaye bado yuko pale chini, maana unasema uliimba utoa wimbo ile nini ya kwanza na ni kama haikusonga vile, Mungu aliruhusu hivyo. Kwa yule ambaye bado yuko pale chini, uende na mvunja pia moyo kidogo, labda hana nguvu kama ulizokuwa nazo wakati huo ukasimama, ushauri wako tu kwake, maana ameimba album ya kwanza, ya pili, zimenyamazia pale chini.
Yeah.
Naam.
Oh, nimejifunza kwa watu wengi. Kuna watu wengine walifanya albamu 5 ndo ya 6 ikatoka.
Naam.
Sasa hiyo mimi nitoe tu kwamba tunda la Roho ni kitu cha muhimu. Tunda la Roho, upendo, uvumilivu, kiasi. Uvumilivu. When you are tolerating, be holy.
Yes.
Unapovumilia, unaposubiri, uwe mwaminifu kwa Mungu. Yaani hicho ni kitu cha muhimu sana katika utumishi.
Ehe.
Alafu ni usikate tamaa. Yaani mimi nikwambia usikate tamaa.
Mhm.
Don't lose heart.
Mhm.
Usikate tamaa. Mungu hapendi sana. Biblia inasema Mungu hapendi mtu anayekata tamaa.
Mhm.
Ni kukosa imani kwake.
Yes.
Kwanza nikutie moyo tu kwamba wanaokusema hawajui.
Yes.
Wakati wa Bwana utafika ambapo kila mtu atakutamani. Utaitwa kila sehemu. Na Mungu anachokitaka kwako pia, tafuta lengo lako ni nini.
Naam.
Yaani unajua lengo lisiwe kuinuka.
Naam.
Lengo lisiwe kuwa maarufu. Likiwa lengo lako kuwa maarufu, Mungu anajua sana. Mungu huendi popote.
Naam.
Lengo lako sio kuwa maarufu. By the way, I don't like you maarufu. Mimi mwenyewe sipendi umaarufu.
Mhm.
Sipendi.
Yes.
Napenda yeye Mungu awe maarufu.
Mhm.
Wale wakiita leo Boazi,
Yes.
what the people wanasema leo, wakiita jina langu mimi Boazi, watu wanasemaje nyuma? Sio kunihusu.
Kukuhusu. Naam, naam.
Je, kwa sababu jina langu tena Boazi sio la kwangu. Biblia inasema Mungu anasema nitakupa jina ambalo mataifa yatakujua.
Mhm.
Jina langu tena sio la kwangu.
Mhm.
Jina hili nililonalo ni la Yesu.
Yes.
Maana yake ni namiliki yeye. Jina la Boazi. So watu wanaponitaja mimi, jina la Boazi linawakilisha nini?
Naam.
Sio baadaye tena wanasema da, yani Boaz, wakitaja tu Boazi ana kiburi sana jamaa.
Mhm. Mhm.
Ah, jamaa anajivuna sana. Jamaa mkorofi sana. Hapana.
Mhm.
Mungu haitaki. So hicho ndio kitu cha muhimu. Amen.
Okay, asante. Bila shaka mtumishi wa Mungu Boaz, tumeshukuru kwa ushuhuda huo na kwa yote.
Asante. Tukufu kwa Yesu.
Mi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Tuadiane tena panapo majaliwa. Asante sana Bwana Boaz.
Asante sana.
Nashukuru. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.